La home, Muluvi kweka na visanga hapa o.
Jamani, mnanimwagia maji ya nini? Kwani mimi nimelewa?
Kwa nini lakini unakuwa hivi? Wewe ni mtu wa kufanya vitu kama hivi kweli? Mtu mzima kama wewe unafanya vitu kama hivi? Hebu Ibra endelea bwana, endelea.
Kaka, wakati napita hapo nje, kwa mazingira ambayo nimeyakuta hapo nje, dhahiri kabisa hawa wasingeweza kumnyanyua na kumuingiza ndani. Kwa hiyo nimewasaidia, tumemuingiza na hiki ndo unachokiona.
Shakila dada yangu, hivi mpaka lini utaendelea na mambo kama haya? Wewe sio mtu wa kufanya hivi vitu, wewe umeshakuwa mtu mzima. Unaongea maneno ya ajabu, unatukana, eh? Unagaragara, unalia, sijui kinachokuliza nini, unalia. Una nguo, unajifunua nguo, hujielewi kabisa. Kweli wewe ni wa kufanya hivi dadangu?
Samahani. Shakosea, Eshe. Eshe, shakosea.
Sio vitu vya kufanya mtu kama wewe bwana Shakila.
Si Yaishe, yaishe.
Badilika basi dada yangu. Bwana, mimi nashukuru sana bwana Ibra, nashukuru sana kwa kweli. Yaani kitendo ulichokifanya angalau hata umetutoa kimasomaso hapo nje.
Kaka, ilikuwa ni aibu hapo nje, ni aibu.
Yaani mimi sijui nifanyeje kuhusu dada yangu jamani.
Haya.
Bwana asante bwana, nashukuru sana Ibra. Shakila. Ndio nini sasa kumwangalia mwenzio hivyo? Yaani mtu kakupa msaada unamwangalia kama vile unamnyali, kama vile sijui kajinyea. Hivi sio vitu vya kufanya mtu mzima kama wewe. Haya sasa na nyinyi angalieni namna ya kumsaidia mwenzenu. Ajapo abadilishe hata ile nguo, muangalizie chochote kile ambacho anaweza kupata. Hapa anakula ndimu tu. Hana chochote tumboni, kashatapika mpaka basi hapa. Lakini hii staili sio kabisa Shakila.
O mama o, kasheshe la home, Muluvi kweka na visanga hapa o. O mama o.